Imeanza kuimalizia kule. Tuelezee imekuwaje?
Narudia kwa kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo tulichokipanga, tulichokusudia kukifanya, Mungu akakibariki tukapata matokeo. Hilo la msingi sasa hivi ni kujipanga na mchezo ujao.
Kitu gani uliwaambia wachezaji kabla ya mchezo ili kuweza kwenye ile mentality kwamba wako ugenini na pengine Diego ndio washinde zaidi?
Ni kwamba wako kwenye mashindano, tumekwenda Angola kushindana. Kwa hiyo tujitahidi kushindana kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa mchezo mwingine, kwa uwezo wa Mungu pia tupate matokeo tena mazuri. Hilo ndilo kubwa.
Kunaonekana kuna partnership kubwa kati ya Clatous Chota Chama na Moses Phiri. Labda hii unaizungumzaje kama kocha na unakufanya unakuwa comfortable ukiwafundisha?
Ni kwa sababu ni wachezaji wa Simba na wameletwa Simba kutumikia Simba. Kwa hiyo wanatimiza wajibu wao.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaandikwa sana mitandaoni ni kukuimba wewe Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, watu wanafurahi na kile ambacho unacho. Kila siku wanasema wana Simba niombeeni Mungu, niombeeni Mungu. Wanakuimba sana, wanakupenda sana. Una neno lolote kwa wana Simba?
Kwamba na mimi pia nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Shukrani.
Unawaambia nini kuelekea mchezo unaofuata sasa?
Inshallah tujipange vizuri tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Shukrani sana kocha.
Mbarikiwe sana.
Pia ya kutupeleka hatua ya makundi. Kwa mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba tusibweteke. Tuna haki ya kufurahi kwa sababu tumeshinda away, sio jambo dogo Afrika. Kuna timu hapa tangu zimeanzishwa hazijawahi kushinda ugenini, lakini Simba Sports Club tumeweza kushinda ugenini, sio jambo dogo. Tuna haki ya kufurahia na kujivunia, lakini tusibweteke. Tuna kazi kubwa ya kufanya tarehe 16 kuhakikisha kwamba tunamnyoa tena hapa nyumbani Di Agosto, tunakwenda hatua ya makundi. Ni Simba peke yake Tanzania hii ndio itacheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Salamu gani unaweza ukawatumia wadogo zako Ally Kamwe, lakini pia kaka yako Zaka za kazi?
Zaka za kazi kwanza wamemnyoa, kwa hiyo siwezi kumzungumzia. Na huyo mwingine ambaye umemtaja safari yake ya mwisho imefika, atakwenda Sudan, baada hapo atarudi kuja kuzunguka huku Manungu, Sokoine na Ruangwa.
Semaji, tumeona una shoot clip, unawaambia watani, unawaambia Yanga kwamba sisi tunataka tuende kwa Al Hilal kisha wao wacheze na Diagosto. Ulikuwa unafikiria nini?
So nasema Di Agosto kibonde, basi haina shida. Sisi tuwaachie kibonde, alafu twende kwa ule mkali wao tukacheze naye sisi, kwa maana Al Hilal, alafu tuoneshe tofauti ya Simba na wao wengine.
Ahmed, utani unaoendelea mitandaoni ni kwamba wanaambia Yanga na Azam waende kwenye kambi ya Simba wakajifunze, maana haiwezekani Simba anapata matokeo mazuri, kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kushinda ugenini, zaidi ya mara tatu ambayo amekuwa anafanya hivyo na kimataifa, lakini kwa vilabu hivi vimekuwa vikistruggle. Labda unadhani wana nini cha kujifunza kutoka kwa ili waweze kupata matokeo chanya?
Hawana cha kujifunza kwa sababu kujifunza ni akili. Hiyo akili ya kujifunza ndio hawana. Unajua sio jambo la kulala na kuamka uweze kufanya vizuri kimataifa. Ni kamchakato ambako kanahusisha vitu vingi sana. Kwanza lazima uwe na management iliyokuwa strong. Ukishamaliza hapo uje uwe na wachezaji waliokuwa madhubuti waweze kukufanikishia mipango yako. Sio swala la kulala tu na kuamka na kauli mbiu kama unahamasisha kilimo cha umwagiliaji ukategemea utafanya vizuri. Ni lazima uwe na misingi thabiti ambayo itakuwezesha kuweza kufanya vizuri katika hatua hizo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wangekuwa ni watu wa kujifunza wangeshajifunza, kwa sababu Simba huu ni mwaka wa 5 tunafanya vizuri kimataifa, lakini wao hawajaweza kuamulia chochote. Sasa kujifunza ni akili ambayo hawana.
Okay, labda unadhani kauli mbiu ndio ziliwaponza sababu zipo tofauti kidogo na za kwenu?
Sisi hatuna kauli mbiu.
Ahmed, vipi kuhusiana na hamasa kuelekea katika mchezo huu ili kujaza uwanja?
Swali zuri sana. Hamasa rasmi tunaianza kesho. Leo tunakwenda kupumzika, wachezaji wanakwenda kumwagilia moyo majumbani na familia. Alafu kesho Jumanne kikosi kinarejea kambini inshallah kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa ya kuelekea mchezo wetu wa marudiano. Na sisi watu wa mtaa kwa mtaa kama kawaida, kesho tunaanza, baadaye tutawapa ratiba tunaanzia soko gani ama mtaa gani na kispika chetu kwa ajili ya kuhamasisha. Tunachokihitaji ni kuona ya kwamba Benjamin Mkapa siku hiyo inafurika mashabiki 60,000 wa Simba Sports Club. Tuje tujae uwanja Benjamin Mkapa tukaoneshe watu namna ya kuingia hatua ya makundi. Kuna tofauti ya kujaza uwanja alafu na kwenda kufungwa, yani mnafungwa mkiwa wengi uwanjani. Simba tunakwenda kujaza uwanja, watu wawe wengi uwanjani ili tuingie hatua ya makundi. Ni tarehe 16, njoo na familia yako kwa Benjamin Mkapa. La.
Ahmed, hii haiwakumbushi ile ya Jwaneng ilitokea, mmeingia kwa tahadhari gani kuelekea katika mchezo huu?
Kwa nini usikumbuke Nkana, ukumbuke ya Jwaneng?
Kwa nini ukumbuke kitu kibaya? Ni kweli ya Jwaneng inatupa somo kubwa na funzo kubwa kuona kwamba haturudii makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita. This time around maana tunasema tunasahau mechi tuliocheza Angola, tunasahau ushindi tulioshinda Angola, tunakwenda kuanza upya tarehe 16. Mechi ya Jwaneng tuliingia kwenye mchezo tukiwa na matokeo kichwani ya kwamba tayari tumeshashinda, tunakwenda kumalizia shughuli. Mechi hii tunahesabu kama 0-0, tunahesabu kana kwamba hatukwenda Angola, kana kwamba hatukucheza mchezo wa kwanza. Tunaanza upya, tumefuta kila kitu. Kwa hiyo dakika ya kwanza tunaanza kana kwamba Simba haina chochote mkononi. Hii itatusaidia kuona ya kwamba tunafuzu ama tunashinda mchezo huo na kwenda hatua inayofuata. Spirit hii wanayo wachezaji na vile vile mashabiki waelewe ya kwamba hatuna ambacho tunacho hivi sasa mkononi kuelekea mechi ya marudiano.
Ahmed, watani zenu wa jadi walipunguza viingilio kwa maana ya kukata idadi kubwa mashabiki kuja kupata support. Nyinyi kwenye upande wenu, kwa mchezo wenu viingilio itakuwaje?
Sio tu walipunguza viingilio na wakagawa na tiketi za bure vile vile, mwe mnasema ukweli. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club tutaweka viingilio rafiki ambavyo tumekuwa tukiweka siku zote katika mechi zetu za kimataifa. Na wacha tuseme tu kiingilio mzunguko ni shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 5,000. VIPB ni shilingi 15,000 na VIPA ni shilingi 20,000. Platinum ni shilingi 150,000. Hivi ni viingilio ambavyo tulivitumia kwenye group stage msimu uliopita na hivi hivi tulivyotumia kwenye mechi zetu za mwanzo kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo ni viingilio rafiki kwa mashabiki wa Simba. Lengo ni mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani, lakini kitu ambacho hatutafanya ni kugawa tiketi za bure.
Tulijiandaa kwenda kupambana. Unajua Agosto ni mabingwa wa Angola, kwa hiyo tukwenda kupambana na mabingwa. Kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho tukipanga na kile ambacho tukitrain Mungu amejalia kimefanyika vizuri, tumepata matokeo. Hilo ndilo kubwa. Lakini mechi haijesha, ligi naamini huu ushindani haujesha kwa sababu tuna mechi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza Angola na mechi ya pili tumecheza nyumbani hapa. Kwa hiyo tumetanguliza mguu mmoja tu mbele. Kwa hiyo tuende tukajitahidi tujipange vizuri, tu mguu mwingine tuuvute. Inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana.
Kiufundi labda utajipanga vipi sasa kuhusiana na mabadiliko ya wachezaji wako katika mchezo uliopita kuelekea katika mchezo wao?
Wakati huo ukifika nitaeleza, kwa sababu siwezi kuzungumzia tena ufundi sasa hivi wakati ufundi ushafanywa jana. Huo ufundi mwingine ni wiki inayokuja. Muwe na subira kidogo.
Mwalimu, wengi wana michezo wengi wa Tanzania wengi walikuwa wakidhani kwamba Simba ikienda kule isifungwe ama idraw ikija huku imalize kazi, lakini tumeona kama kazi umeanza kuimalizia kule.